Hiyo ni mbaya. Sikujiachia.
Na inakuwa vipi hadi mtu ajiachie au mtu awe na mazoea na mume au mtu wa rafiki yake hadi wafikie kwenye kufika sehemu mbali kama hiyo?
Unajua tabia inahitaji consistency ya siku 21. Yaani vitendo unavyofanya ndani ya siku 21 mfululizo huwa ni tabia.
Mm.
Na watu wana ile hali ya kutekenya, mtu anatekenya ya kwanza. Nimemtumia Shem, Shem, hi Shem darling. Wewe upo kimya, unaona ni jambo la kawaida.
Mm.
Kesho anakuja hi baby, unaona ni kawaida. Kesho mume wetu. Kuna mmoja aliwahi kuposti mtandaoni akisema niliwaambia hawana huyu mke wetu akafanya kweli. Kwa hiyo hivyo vitu tunaviona ni vya kuvichukulia poa, lakini ndio hayo mazoea hujenga tabia.
Ah,
Hadi amechukuliwa sasa ndo anashtuka.
okay.
Yeah, lakini ukiona boundaries ameanza hi baby, mume wangu mimi unamhitaji wewe baby.
Mm. Mhm.
Unakata zile channels mapema.
Mm.
Yeah, you see it coming. Inabidi tuishi kwa tahadhari. Sasa hivi mambo ni mengi.
Aha, kwa hiyo mazoea ambayo mtu anaweza akayafanya kwa mtu wake, yani unamzoesha rafiki yako bwana yako, ndo shida yeye kuanza kufika na kuchiti na yeye. Mm.
Mtu anatekenya kwanza, anaona huyu yukoje, yuko serious na mtu wake.
Mm.
Anajaribu ya pili.
Mm.
Anaona hapa kuna ingilika.
Mm.
Watu wana changamoto, watu wanapitia mengi, hiyo msongo wa mawazo, mtu ana upwili wako, anaona leo naweza nikamtunuku Shem darling, si yupo karibu.
Mm. Yeah.
Yeah, na anajua wapi kwa kuanzia, kwa sababu ukishajua weakness zako, huyu naweza nikamchukulia bwana kwa njia hizi hizi ninazotumia.
Mm. Mm.
Namuita baby, nampa location. Yaani mi mazoea tu binafsi sipendi.
Pendi.
Tujenge boundaries, ile ndo inaleta kuheshimiana.
Okay. Okay.
Yeah.